17 mstari wa 11. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 11.
17:11 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi: watu hawa walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike,
Ndio. Kuna watu hapa tunaambiwa kwamba walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike. Kwa nini?
kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku,
Ndio. Sasa sisi hatutaki mambo ambayo tunahubiri ukayaamini, lakini ukachunguza maandiko kila siku.
waone kana kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Basi sisi tunasema ya kwamba uweze ukachunguza katika maandiko ukaona kama mambo ambayo tutafunza ni bayana ya kweli ya haki ama ni uongo mtupu. Kuna watu katika maandiko walikuwa wana dini nyingi. Kuna watu walikuwa watu wa dini, walikuwa watu wa dini sana. Na waliposikia Paulo amewatembelea walifanya nini? Utasoma mstari wa 19, hiyo Matendo ya Mitume 17 mstari wa 19.
Inasema wakamshika, wakamchukua Areopago.
Ndio. Sasa hawa ni watu wa Athens, na tunajua ya kwamba Athens is the capital city of Greek. Hawa ni Wagiriki. Tunasikia wakamshika Paulo ama Shaul wakampeleka mbele ya Agropas.
Wanasema ya kwamba wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena?
Ndio. Sasa kuna watu watasikia tukifunza, kuna watu watasikia tukihubiri, wadhani ya kwamba hii imani ni mpya, lakini
Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu.
sasa mambo ambayo tutaleta siku ya leo yatakuwa ni mambo mageni katika masikio yako.
Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya.
Ndio. Sasa walimwambia Paulo, kwa sababu mambo ambayo walikuwa wanahubiri walikuwa wanasikia ni mageni machoni pao, wakamwambia kwamba kama anaweza kuwaelezea. Tutaenda mstari wa 22.
22 anasema kwamba Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema,
Nami nasimama katika kijiji hichi kizuri cha Maroloi.
anasema ya kwamba enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari mambo sana ya dini.
Ndio. Sasa tunasikia hawa ni watu ambao walikuwa wanatafakari mambo ya dini, lakini Paulo akiongea walikuwa wanasikia ni mambo mapya. Sasa wewe ukiwa msikilizaji, ukiwa hapo, unaweza sikia kwamba wewe ni mtu wa dini, lakini maneno ambayo tutaongea utasikia ni mambo mageni katika masikioni mwako, kwa sababu shetani ameweza akaudanganya ulimwengu wote, na tutaweza kupitia maandiko hayo. Lakini kuna watu, endelea mstari huyo wa
Inasema 23 inasema hivi: kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko
23. Yes. Paulo alipokuwa akipita huko na huko kule Athens,
na kuyaona mambo ya ibada yenu.
aliona mambo ya ibada yao. Fikisha hapo. Pia mimi nimekuwa nikipita sehemu na sehemu na nimekuwa nikiona mambo ya ibada yenyu nyinyi watu wa dini, na ni vizuri tujue ya kwamba hawa watu wa Giriki ama Athens walikuwa na tamaa ya kusikia mambo mapya, lakini kuna watu hawakukuwa na tamaa ya kusikia mambo mapya. Tuone walifanya nini. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 19.
Inasema ya kwamba basi bwana zake walipoona na kuwa anasema ya kwamba 16:19 inasema kwamba basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepowapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Ndio. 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 Fikisha hapo. Hapa tunasikia kwamba kuna mwanadada ambaye alikuwa na roho chafu, na Paulo siku moja roho yake ikajawa na huzuni kwa sababu ya mwanadada huyu, na waliweza wakamponya. Lakini wale wakuu ambao walikuwa wanatembea na yeye wakifanya biashara na yeye, alipoponywa walisikia vibaya sana, na wakampeleka Paulo, kwa sababu hawakutaka maneno ya Paulo na Sila, wakampeleka mbele ya wakuu. Endelea mstari wa 20.
Inasema kwamba wakawachukua kwa makadhi, wakasema watu hao wanachafua sana mji wetu,
Ndio. Sasa ukiwa hapo unaweza dhani ya kwamba tunachafua sana mji huu.
nao ni Wayahudi.
Ndio.
Tena wanatangaza habari na desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Ndio. Fikisha hapo. Sasa tunasikia kuna watu walikuwa Warumi. Tumeweza kuambia kuna watu walikuwa Greek ambao sana walitamani kusikia neno hilo la Yahweh. Lakini tumesikia kuna watu ambao ni Warumi ambao walikataa wakasema sisi hatutaki we don't want the beliefs of the Jews, ama hatutaki imani potovu hiyo ya Wayahudi. Lakini je, imani hiyo ni potovu? Waefeso 4 mstari wa 4.
Waefeso 4 mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Waefeso 4 mstari wake ni wa 4 inasema, Waefeso 4:4 inasema hivi, mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Yahweh mmoja, imani moja na ubatizo mmoja.
Ndio. Ndio. Asante Ndio. Tunaambiwa ya kwamba hata ingawa sisi ni tofauti, maybe kwa umri, maybe kwa mawazo, lakini tunaambiwa tukue kwa mwili mmoja, na pia tumeambiwa tuwe na tumaini moja na ubatizo mmoja, na tukue na mkuu mmoja na imani moja. Kwa hivyo tukitaka kujua jambo lolote ni ya kwamba imani ni moja ya kweli, ubatizo ni moja wa kweli, na pia Yahweh ni mmoja wa kweli. Tumeambia ya kwamba tuwe na tumaini moja la kweli. Lakini tumaini ni nyingi sana duniani. Kuna watu wanatumaini ya kwamba watakapokufa wataenda mbinguni. Kuna wengine wanatumaini ya kwamba baada yao kufa ya kwamba wanaenda kule kwema peponi. Kuna wengine nao wanatumaini ya kwamba hata kama ulikuwa mtenda dhambi ukikufa, kabla haujazikwa unafaa ya kwamba ufanyiwe tambiko ama ufanyiwe jambo fulani ndiposa utaenda mbinguni. Lakini katika maandiko tunaambiwa tumaini ni moja, tumaini la kweli ni moja. Na sasa tunataka tuangalie katika maandiko tumaini la kweli ni gani, kwa sababu tumeambiwa tukue na tumaini moja. Lakini kwa sasa tumaini si moja, kila mtu ana tumaini lake. Lakini je, maandiko ama mapenzi ya Yahweh inatuambia tunafaa tukue na tumaini la aina gani? Je, imani hii ya kwamba mtu akifa anakwenda mbinguni, ama ya kwamba Mwokozi atakaporudi tutaenda mbinguni, je, maandiko haya yanathibitisha jambo hilo? Je, maandiko haya yanasema ya kwamba tutakapokufa mtu anaenda mbinguni, ama mtu atakapokufa anahukumiwa wakati huo huo? Kwa sababu tunafaa tuwe na imani moja na tumaini moja. Na tutaanza na kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 6, wa 16. Zaburi 115 mstari wa 16.
115 mstari wa 16, kitabu cha Zaburi inasema kwamba mbingu ni mbingu za Yahweh, bali nchi amewapa wanadamu.
Ndio. Ndio. Sasa mwenye aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote tuvionavyo anasema ya kwamba mbingu ni mbingu za Yahweh na duniani amewapa wanadamu. Tunaamini ya kwamba Yahweh ndiyo muumba wa mbingu na nchi, na ya kwamba ni yeye ameweka imani ya kweli, ama ni yeye ametuambia mambo ambavyo bayana yanafaa kuwa. Anasema mbinguni ni kwake, duniani amewapa wanadamu. Na tutaangalia kama mbinguni ni mbingu za Yahweh, je, sisi tunaweza kuenda mbinguni? Je, sisi tunaweza kwenda mbinguni? Ni nani walikuwa watu wa kwanza kuwa na mpango wa kwenda mbinguni? Ni nani walikuwa mtu wa kwanza kukuwa na idea hiyo ya kwamba tutaenda mbinguni? Na tutaanza katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ndio Genesis na Kiingereza. Na Bereshit kwa lugha ya Kiebrania. Nataka tuende 11. Mwanzo 11, kwa maana tumesikia mapenzi ya Yahweh ni kwamba mbinguni ni kwake na duniani ni kwa wanadamu. Je, wanadamu wamewahi kuwa na idea ya kwenda mbinguni? Wamewahi tamani kwenda mbinguni? Kwa sababu tumeambiwa tuwe na tumaini moja. Kuna kitu inaitwa the plan of salvation ambayo ilianza pale katika the Garden of Eden. Mwanadamu alipoasi Yahweh, Yahweh alikuwa na plan ya kwamba ataokoa huyu mwanadamu. Lakini tusikie mwanadamu alifanya nini. Mwanzo 11, tutaanza mstari wa kwanza.
1 2 Inasema na lugha inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ndio? Fikisha hapo kwanza. Tunasikia kwamba kuna wakati dunia yote lugha ilikuwa moja Sasa kuna watu nyakati hizi za mwisho ambao wanasema ati Ukikuyu tunafaa turudi kwa Ukikuyu. Ukikuyu ulianza pale Mount Kenya, lakini maandiko hayasemi hivyo. Maandiko yanasema ya kwamba kuna wakati tulikuwa sisi wote dunia nzima tulikuwa tunaongea lugha moja. Na sasa tulipokuwa tunaongea lugha moja, chanzo cha mwanadamu ni nini? Iliendelea mstari wa pili.
Inasema ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambalale katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Ndiyo. Fikisha hapo. Ya kwamba watu, muumba wa mbingu na nchi aliumba wanadamu ili waweze kumultiply, waweze kuijaza dunia. Nao instead waende kuijaza dunia, walitafuta mahali tambarare, wakakaa pamoja. Walipokaa pamoja, ni nini walifanya? Mstari wa 3.
Inasema wakaambiana, haya na tuyafanye
Ndiyo. Haya na tuyafanye.
matofali tuyakachome kwa moto.
Ndiyo.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakasema,
Wakasema aje mstari wa 4?
inasema kwamba haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Ndiyo. Sasa tunasikia kuna watu walikaa wakatamani kuenda mbinguni, mbingu ambazo tumeambiwa ni za Yahweh, na tukaambiwa duniani tumepewa ili tuweze kuishi. Lakini tunasikia kuna watu walitamani kuenda mbinguni, walisema wajenge mnara ufike mbinguni. Endelea.
Inasema ya kwamba tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema Yahweh akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yahweh akasema, natazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja.
Yes. Fikisha hapo kwanza. Tumesikia wanadamu kwa sababu walikuwa na lugha moja, walikuwa wananena mamoja, walitafuta pahali nchi tambarare na wakasema ya kwamba watajenga mnara ili waende mbinguni, ambazo ncha za hiyo building zitafika mbinguni. Lakini Yahweh, je, aliona hiyo ndio mpango wake? Yahweh alikuwa anataka mwanadamu aweze kuishi mbinguni, ama Yahweh alikuwa na mpango ya kwamba kama ambavyo tumesoma katika kitabu cha Zaburi, mwanadamu aishi duniani? Wacha tusikie Yahweh alifanya nini. Endelea.
Inasema ya kwamba na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiwa neno wala kurushuhudiwa kulifanya.
Ndiyo. Yes.
Haya tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Yes. Ndiyo.
Inasema basi Yahweh akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga mji ule.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Yahweh alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Yahweh akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Asante sana. Tumesikia wanadamu walikuwa na tamaa ya kuenda mbinguni na walikuwa na nena mamoja. Na kama tungekuwa tunaenda mbinguni, naona ya kwamba kama mbinguni ingekuwa ni makao ya mwanadamu, wanadamu wangesema wanaenda mbinguni, Yahweh angefurahia sana na aweze kufanya hata jua isiwachome wanapochoma ili wakakae pamoja na Yahweh. Lakini huo hukuwa mpango wa Yahweh. Yahweh alipoona ya kwamba wanadamu wanataka kuja katika maskani mwake, wanataka kwenda mbinguni, Yahweh kenye alifanya, aliwachanganya ndimi zao ili wasinene mamoja. Kwa hivyo mtu akikwambia Ukikuyu ulianza Mount Kenya, huyo amekudanganya. Ukikuyu ulianza pale Babeli. Na Babeli maana yake ni mchanganyiko ama confusion. Maana Yahweh alipoona watu wanataka kujenga mnara waende mbinguni, jambo ambalo aliwaletea ni kitu inaitwa confusion. Tumeanza kuona watu walianza kupenda kwenda mbinguni wakati wa kitambo. Kuna jambo ambalo tunafaa tutafakari before tuendelee. Nisomee Ufunuo 13 mstari wa 3 na 4.
Kitabu cha Ufunuo 3 mstari wake ni wa 3 na 4.
Maandiko imetuambia tuwe na imani moja na tumaini moja. Je, tunaenda mbinguni ama mbinguni inashuka? Sasa tunataka tuone, kwa maana tumesikia kuna watu walijaribu kujenga mnara kuenda mbinguni na jambo hilo alikuweza kumfurahisha Yahweh, aliweza kuja na akawaletea confusion, na hata waleo maeneo hayo yanaitwa Babeli. Sasa je, tutajuaje imani ya kweli? Na kuna Kitabu tunasoma Ufunuo 13 mstari wa 3 na 4.
Inasema kwamba nikaona kichwa kimoja ama kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti lilipona.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Dunia yote ikastaajabia yule mnyama.
Ndiyo.
Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Kuna watu wanasujudia yule mnyama.
Inasema kwamba nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Ndiyo. Ndiyo.
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Sasa tunaona watu wanadamu wanashangaa na huyu mnyama kwa sababu ameweza kuabudiwa na dunia yote. Sasa kuna mambo huwa tunasoma katika kitabu cha Danieli na tunaweza kujua maana ya Babeli, na tutaendelea kuangalia katika maandiko. Je, wateule wakikufa wataenda mbinguni? Yohana 3 mstari wa 13.
Yohana Injili
3:13.
3:13, kitabu cha Yohana Injili 3:13 inasema hivi: wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliye.
Ndio. Ndio. Ai. Rudia, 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 ni kama iseme hivyo.
Inasema kwamba wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni.
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Imeandikwa hivyo.
Inasema ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Ndio. Kwa hivyo huyu ni Masihi anasema ya kwamba hakuna aliyeenda mbinguni.
Inasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu.
Ndio. Tunaambia kwamba hakuna aliyepaa kwenda mbinguni na ila ni mwana wa Adamu. Huyu ni Yeshua mwana wa Yahweh, anayakiri ya kwamba kwa sababu yeye alikuwa ametoka mbinguni, ya kwamba hakuna aliyepanda kwenda mbinguni na hakuna aliyeshuka isipokuwa mwana wa Adamu. Basi tutaangalia katika maandiko. Kama maandiko inasema hakuna mtu anayepaa kwenda mbinguni, nani alileta imani hii potovu ya kwamba watu wakifa wanaenda mbinguni? Na tutaangalia, je, wateule walipokufa walienda mbinguni ama walizikwa wapi? Mwanzo 15 mstari wa 15.
Mwanzo 15 mstari wake ni wa 15. Kitabu cha Mwanzo kinasema hivi, 15:15 Mwanzo. Itasoma kwa imani kitabu cha Yahweh kinasema, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani,
Ndio. Huyu ni Abrahamu anaambia kwamba wewe utaenda kwa baba zako kwa amani.
utazikwa katika uzee mwema.
Kwa hivyo Abrahamu kitu ambacho aliambiwa ni kwamba atazikwa katika uzee mwema, atazikwa na old age, atazikwa akiwa na umri mkubwa. Na tutaangalia kama ya kwamba Ibrahimu na watu ambao waliotutangulia kama walienda mbinguni. Lakini kwanza Danieli 12 mstari wa 2.
Danieli 12 mstari wake wa pili.
Ndio.
Kitabu cha Danieli. Danieli 12 mstari wake ni wa pili, maandiko yanasema, mstari wa pili inasema ya kwamba tena wengi katika kitabu, inasema tena wengi katika hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele.
Ndio. Haya, sasa tutasoma andiko hilo polepole. Tuko Danieli 12 mstari wa 2. Bali wengi,
Inasema ya kwamba tena wengi wa hao waliolala katika mavumbi
ndio. Fikisha hapo. Tunasikia wengi waliolala katika mavumbi, sio wengi walio mbinguni. Hapana, watu wanalala katika mavumbi. Maandiko inasema wengi waliolala katika mavumbi.
ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele.
Ndio. Ndio. Sasa watu wataamka katika mavumbi. Watu wataitwa kutoka mbinguni, ya kwamba Njoroge, Kamau, shuka kutoka katika mbinguni, lakini wataamshwa wote, watakatifu na wenye dhambi. Tumesikia wataamshwa katika mavumbi, wengine wataamushwa ili wapate uzima wa milele na wengine wapate aibu ya milele. Kwa hivyo hawashuki kutoka mbinguni, ila wanaamshwa katika mavumbi. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 29. Tumuone naye Daudi.
Matendo ya Mitume 2.
Yes, mstari wa 29.
2 mstari wa 29, kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi. Inasema ya kwamba waume Ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa.
Ndio. Fikisha kwanza hapo. Tunanena kuhusu Daudi. Daudi ni mtu ambaye Yahweh mwenyewe alisema is a man after my own heart. Ama Daudi ni mtu ambaye alikuwa na roho kama ya Yahweh. Tunasikia ya kwamba Daudi aliweza kuiaga dunia.
Inasema ya kwamba alifariki akazikwa,
Alifariki Daudi huyu, alifariki akazikwa,
na kaburi lake liko kwetu hata leo.
na kaburi lake liko kwetu hata siku ya leo. Sasa Daudi alipokufa na akazikwa, je, alienda mbinguni? Daudi alipaa kuenda mbinguni? Kwa sababu kuna mwimbaji anajulikana sana Kenya aliimba akasema ya kwamba ate Daudi onae matu-inĩ nĩekĩra mũhũri. Reke tuone, je, Daudi huyu ako mbinguni ama ako wapi? Papo hapo mstari wa 34.
Mstari wa 34 hapo tu 2:34 inasema, maana Daudi hakupanda mbinguni, maana Daudi hakupanda mbinguni,
Ndio. Ati nini? Maandiko inasema ya kwamba Daudi hakupanda mbinguni,
bali yeye mwenyewe
bali Daudi aliandika katika kitabu cha Zaburi 110 mstari wa kwanza. Aliandika vipi?
alisema, Yahweh alimwambia Bwana wangu,
Ndiyo, yale alimwambia mkuu wangu.
keti upande wangu keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapokwisha kuwaweka adui zako chini ya miguu yako.
Ndiyo. Fikisha hapo. Tumesikia ya kwamba Daudi hayuko mbinguni. Yohana 17 mstari wa 17. Yohana 17 mstari wa 17. Kuna jambo tutaangalia hapo tujue kama tunafaa kuamini maandiko ama tunafaa kuamini wahubiri. Ni maandiko, wahubiri ama wazazi. 17:17 Yohana Injili.
Watakase kwa ile kweli,
Kwa hivyo tunatakaswa katika kweli.
neno lako ndilo kweli.
Basi neno la Yahweh ndilo kweli, si nyimbo. Kwa hivyo mtu akiimba aseme ona Daudi ematu-inĩ nĩekĩra mũhũri, maandiko inatuambia kwamba Daudi hakuenda mbinguni. Na Masihi alipokuja akaishi hapa duniani, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba anarudi kwa Baba kule mbinguni. Lakini alikuwa anapenda wanafunzi sana. Aliwaambia wataenda mbinguni, ama Yeshua mwenyewe aliwaambia nini? Yohana 7 mstari wa 33 na 34. Yohana Injili 7 mstari wa 33 na 34.
Basi Yeshua akasema, bado kitambo kidogo nipo nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo kitambo kidogo Yeshua ako nasi hapa duniani, ndipo aliwaambia wanafunzi wake, lakini anarudi kwa Baba.
Anasema kwamba mtanitafuta wala hamtaniona,
Tutamtafuta hapa duniani na hatutamuona.
nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
Fikisha hapo. Yeshua amesema pahali ambapo anaenda nyinyi hamuwezi kuja, na ya kwamba alikuwa anapenda wanafunzi wake. Lakini kuna watu saizi wako na imani potofu, wanasema ati ambapo Yeshua alienda na akasema sisi hatuwezi enda. Kuna watu wanasema wakikufa wanaenda mahali hapo. Je, kati ya maandiko na imani yako ni nani yako sawa? Yohana 17:17 imetuambia tutakaswe katika ile kweli, kwa maana neno la Yahweh ndilo kweli. Kwa hivyo tunamuona Yeshua akisema mahali ambapo anaenda nyinyi wanafunzi wake hamuwezi kuenda. Hamuwezi kuenda. Twende katika Ufunuo 5 mstari wa 10.
Ufunuo 5, kitabu cha Ufunuo 5 mstari wake ni wa 10.
Ndiyo.
Inasema ya kwamba Ufunuo 5 mstari wake na 10 inasema ya kwamba ukawafanya kuwa ufalme
Yahweh atatufanya kuwa wafalme
na makuhani wa Elohimu wetu,
na makuhani wa Elohimu wetu.
nao watamiliki juu ya nchi.
Haya, hatutamiliki mbinguni.
Nao watamiliki juu ya nchi.
Tunaambia kwamba tutamiliki nchi. We will reign on earth. Maandiko ya Kizungu inasema we shall reign on earth. Tutafanywa wafalme na pia tutafanywa makuhani, tutarithi nchi. Je, nani alitaka sana kupaa kule juu? Nani mwanzilishi wa imani hii ya kupaa kule juu? Isaia 14. Tuone nani alianza imani hii potovu. Isaia tunajua 14 mstari wa 12.
Kitabu cha Isaia 14 mstari wake wa 12 inasema ya kwamba jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Haya, kuna mtu tunasikia anaanguka kutoka mbinguni,
Ewe nyota ya alfajiri,
nyota ya alfajiri.
mwana
Fikisha hapo, fikisha hapo. Tumesikia kuna mtu ameanguka kutoka juu na ameitwa nyota ya alfajiri. Wacha tusome na Kiingereza the first part, tujue huyu nyota ya alfajiri ni nani. How art thou fallen from heaven, O Lucifer. Kwa hivyo nyota huyu ambayo tunaambiwa hapa, tunaambiwa ya kwamba ni Lucifer. Sasa endelea tusikie Lucifer alifanya nini.
inasema ya kwamba jinsi ulivyo inasema ewe nyota ya alfajiri mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni.
Ndio. Ndio. Fikisha hapo. Shetani anasema atapanda kwenda mpaka mbinguni.
Anasema kwamba nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Elohimu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika upande za mwisho za kaskazini.
Ndio. Ndio. Endelea.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu.
Ndio.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu.
Fikisha hapo kwanza. Tunasikia shetani ambaye maandiko yanamuita Lucifer. Kama kuna mtu ako na majina mingi ni shetani. Anaitwa Satan, anaitwa Lucifer, anaitwa Dragon. Yeye ana majina mengi sana, lakini tunajua ya kwamba jina la muumba wa mbingu na nchi ni moja. Jina lake ni moja, generation after generation. Yahweh hana majina mengi kama shetani. Ukisikia mtu anasema Yahweh ako na majina mengi, unaweza kujua huyo baba yake ni nani. Yahshua alisema tutawajua katika mazao zao na matunda zao. Tunasikia huyu Lucifer ndiye alikuwa wa kwanza kusema atapaa kuenda mpaka mbinguni akakae katika kiti cha Yahweh. Sasa wanadamu wengi hapa duniani wamekuwa na mawazo kama hiyo ya kwamba watapaa kwenda katika mbingu. Lakini anaambiwa aje? Anaambiwa aje mstari wa 14.
Anaambiwa, anasema kwamba anasema lakini nitapaa kupita vimo vya mawingu nana na yeye aliye juu.
Sasa kuna watu wanatumaini hilo, ati ya kwamba wataenda mbinguni ambao Yahweh amesema ni makao yake na wataweza kukaa huko. Lakini tunaambiwa aje mstari wa 15.
Lakini anasema kama lakini utashushwa mpaka kuzimu,
Yahweh anasema ukidhani we kwamba unaenda mbinguni utashushwa hadi kuzimu,
mpaka pande za mwisho za shimo.
hadi pande za mwisho za shimo.
Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia?
Ndio? Ndio. Fikisha hata hapo. Kwa hivyo tumeona shetani pia alikuwa na mpango wa kwenda kukalia kiti cha Yahweh na kwenda mbinguni juu zaidi sana, lakini ameambiwa atakatwa, atashushwa. Imani hiyo potovu, watu wataangalia na washangae, huyu ndio mtu alikuwa anatuambia kwamba anatumaini la kweli, lakini atakuwa aibu machoni pa wanadamu na machoni pa Yahweh. Tukisoma katika kitabu cha Ezekieli, hatutaweza kusoma saa hizi, lakini enda ujisomee Ezekieli 28, utasikia ambavyo shetani anaitwa ya kwamba the king of Tyre, ama ni mfalme wa nchi ambayo inaitwa Tiro. Na mbona anaitwa hivyo? Shetani alikuwa ni malaika mkubwa sana, alikuwa na uso wa kupendeza sana, alikuwa anavaa, alikuwa hata katika bustani kule Edeni. Ezekieli 28 inatuambia kwamba shetani nguo alikuwa anavaa zilikuwa zinapendeza sana, na jambo ambalo lilifanya akashushwa hapa duniani ni ya kwamba alitamani kukaa ama kuenda juu, kukaa katika kiti cha Yahweh. Kuna watu siku hizi wako na tumaini hiyo ya kwamba wataenda juu. Wacha tusikie Yahweh atawafanyia nini. Obadia 1 mstari wa 4.
Kitabu cha Obadia 1 mstari wake ni wa 4. Obadia 1 mstari wa 4.
Obadia iko tu na one chapter. Nataka tusikie Yahweh atafanya nini watu ambao wanasema, kuna watu wanaimba wimbo wanasema ati jakiraka nyumba gakwa kwa matuini haukona ine. Sijui walijua aje mbinguni kuna kona. Lakini wacha tusikie hata kama wameweka nyumba zao kule mbinguni, nini itaendelea? Obadia 1 mstari wa 4.
Inasema ya kwamba ujapopanda juu kama tai,
Hata kama kwa mawazo yako utapanda juu kama tai,
ijapokuwa kioto chako kimewekwa kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, asema Yahweh.
ndio ndio.
Anasema kwamba kama wevi wangelikujilia.
Fikisha hata hapo. Yahweh amesema hata ukiweka maskani yako kula mbinguni, useme utakaa kule na ndege. Yahweh atakushusha duniani. Kwa hivyo kama tumaini yako ni ya kwenda mbinguni, maandiko inasema ya kwamba utashushwa hapa duniani. Ufunuo 12 mstari wa 9.
Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9.
Wa 9, ndio.
12 mstari wake ni wa 9, maandiko yasema hivi: yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndio. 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 Sasa tunasikia kwamba shetani alitupwa duniani na ni yeye amekuwa akidanganya wanadamu ya kwamba tumaini lao ni kuenda mbinguni, na ameweza akadanganya dunia yote. Ameweza akadanganya dunia yote, ameweza kuwapatia tumaini lisilo la kweli. Kwani tumaini la kweli ni lipi? Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17.
Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17.
Ndio.
Maandiko yanasema, maandiko yasema, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4
Ndio. 16 na 17.
inasema, kwa sababu Yahshua mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko,
Tunasikia Yahshua mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Atashuka kutoka mbinguni. Sio sisi tunaenda mbinguni, atashuka kutoka mbinguni.
na sauti ya malaika mkuu.
Kwa hivyo Yahshua hatakuja kwa siri. Kuna watu ambao wanadanganya watu huku wanasema we will be raptured, tutachukuliwa tuende tufichwe mahali. Yahshua akirudi anakuja na sauti kubwa. Hakuji kisirisiri. Yahshua si mtu akuja na siri, anakuja mchana peupe.
Anasema kwamba na parapanda ya Yahweh, nao waliokufa katika Masihi watafufuliwa kwanza.
Ndio. Ndio, kuna watu wanafufuliwa kwanza.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
Ndio. Tutanyakuliwa pamoja katika mawingu.
ili tumulaki Masihi hewani.
Fikisha hapo. Tunaambia kwamba atakaporudi tutaenda kumlaki hewani. Sasa swali ni je, wewe uko kwako nyumbani, mgeni amekutembelea, umeenda kumlaki. Je, huwa unamlaki mnarudi na yeye ama huwa unamlaki mnaenda na yeye kwake? Msomaji wangu, nikiweza kuwa nakuja kukutembelea kwako nyumbani, hili ni swali. Nikiwa nimekuja kutembelea kwako nyumbani hapa Marurui, nifike pale kwa stage, ukuje unilaki hewani, ukuje unilaki pale kwa stage. Je, utanilaki twende na wewe town ama utanilaki turudi na wewe nyumbani?
Turudi naye nyumbani.
Asante sana. Kwa hivyo tunalaki Yeshua turudi pamoja naye, kwa maana anakuja na sauti kubwa na anakuja na ufalme wake. Malizia andiko hilo.
Katika kitabu anasema kwamba basi farijianeni kwa maneno hayo.
Tunaambia kwamba tufarijiane na maneno haya. Mathayo 24 mstari wa 30.
24 mstari wa 30 kitabu cha Mathayo.
Ndio.
24 24:15.
24:30 na 31.
30 na 31 kitabu cha Mathayo kinasema hivi: ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija na juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Ndio. Ndio.
Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu na wa mbingu mpaka mwisho huu.
Ndio. Kwa hivyo Yahshua atakaporudi na wajumbe wake na malaki wake, tutamuona. Maandiko yanasema tutamuona, na ya kwamba katika mawinguni atakuja na utukufu mwingi, na he will gather all saints, all the elect from all the corners of the world. Ya kwamba Yahshua atakusanya wateule wake, sio kutoka mbinguni, atawakusanya kutoka pembe nne za dunia. Sasa kuna watu nao wamekuja wakadanganya watu na imani potovu ya rapture. Wanasema mtanyakuliwa, muhifadhiwe, muwekwe pahali pamoja. Watu watoki pahali pamoja. Maandiko inasema atawakusanya kutoka pembe nne za nchi, ya kwamba Yahshua atapia kutoka mbinguni na ya kwamba atakuja na utukufu mwingi na atakusanya wateule wake. Tutarudia maneno ya Yahshua katika Yohana 8:21. Najua tulikuwa tumesema 7, tulikuwa tumesoma 7, lakini tutarudia 8 tusikie Yahshua akiweka himizo ya kwamba kama tunaweza enda mbinguni. Yohana 8 mstari wa 21.
Kitabu cha Yohana 8 Mstari wake ni wa 21.
Injili.
Nasema kwamba basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Fikisha hapo. Tunajua kwamba Yashua alienda mbinguni. Yashua anawaambia pahali ambapo Yashua anaenda hawawezi enda. Lakini tumeambiwa katika Waefeso 4:4 tuwe na tumaini moja. Lakini tumeona ya kwamba tumaini ni nyingi. Kuna watu wanaambia mtu ya kwamba utakapokufa utaenda mbinguni. Lakini je, kuna watu walienda mbinguni? Watu wanasema Enoko alienda mbinguni, maandiko yanasema hivyo, tunakubaliana nayo, na Elijah alienda mbinguni, na tutaweza kuelezea kinaga ubaga. Lakini wacha kwanza tusome kuhusu Enoko. Alikuwa mtu ambaye anamuogopa Yahweh sana. Katika 11 mstari wa 5 wa Ibrania.
Kitabu cha Waebrania 11:5.
Ndio.
Kitabu cha Waebrania 11:5 inasema hivi. Inasema kwamba kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala
Ndio. Fikisha kwanza hapo. Tunasikia kwamba Enoko alihamishwa asije akaona mauti. Yaani ya Kiingereza inasema Enoch was translated not to see death. Katika maandiko tutaona ya kwamba kuna two deaths. Tutaona mtu akikufa mara ya kwanza na mtu akikufa mara ya pili. Na tutaangalia ya kwamba Enoko ni gani aliweza kuwa translated asione kifo. Endelea.
inasema kwamba inasema wala hakuonekana kwa sababu Elohimu alimhamisha, maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Elohimu.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo tunasikia Enoko ya kwamba alikuwa ametoa a testimony ya kwamba amempendeza Yahweh wetu Elohimu wa Israeli. Mstari wa 13 papo hapo tusikie. Je, watu ambao wanatajwa hapo kina Nuhu, watu ambao wanatajwa hapo wa imani kina Abrahamu, nini iliwatokea baada ya hayo?
Inasema ya kwamba hawa wote wakafa katika imani,
Inasema in belief all these died, including Enoch, including Abraham, and including all our forefathers. Maandiko yanasema ya kwamba hawa wote walikufa
katika imani
na walikufa katika imani.
wasijezipokea zile ahadi,
Kwa hivyo hawajapokea ahadi.
bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia
Waliziona kwa mbali wakazishangilia. Hawajafika mbinguni, lakini wameona mji mpya Yerusalemu na wakaushangilia.
na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Fikisha hapo. Tumesikia walikuwa wageni na wasafiri katika nchi. Abrahamu baba wetu, baada ya kuahidiwa na Yahweh nchi ya Kanani, aliishi kule akijua ya kwamba anatumai. Hebu soma hiyo verse 10 hapo hapo mstari wa 10.
Mstari wa 10 inasema hivi, maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi
Ndio. Abrahamu na Yakobo waliishi katika tent siku zao za hapa duniani, hata ingawa walikuwa na mali mingi. Hawakujenga magorofa, hawakujenga na nini, kwa maana walikuwa wanagoja nchi
ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Yahweh.
ambayo mwenye kuibuni na kuijenga ni Yahweh. Hiyo ndio tumaini letu, hiyo ndio tumaini ya kweli ya kwamba tunangoja nchi ama tunangoja makao ambao mwenye kuijenga ni Yahweh. Hiyo ndio tumaini letu. Tumesikia kwamba hawa wote waliweza wakakufa katika imani. Kwa hivyo kama Enoko walikufa, maandiko yenyewe yanasema. Ufunuo 21.
Ufunuo 21 mstari wa kwanza inasema kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Yes, Ufunuo wa Yohana 21. Ndio. Ndio. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba huyu ni ufunuo. Ado sijui mbona jambo hili huchanganya watu wengi. Watu wengi huimbe Donire Jerusalemu geikoroka ta muhiki. Akimaliza hapo anasema anaenda mbinguni. Na yeye mwenyewe ameimba akasema ya kwamba Yohana aliona nchi mpya Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni na imetayarishwa kama vile bi harusi. Mstari wa 3.
Mstari wa pili inasema kwamba nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Elohimu.
Ndio. Ndio. Je, Yerusalemu mpya unapanda kwenda mbinguni ama unashuka kutoka mbinguni?
Inasema kwamba Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Elohimu umewekwa tayari kwa bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mkewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asanti sana. Na uweze ukabarikiwa na Yahweh kwa sababu ya maneno hayo, ya kwamba tunatarajia Yerusalemu mpya ambayo itashuka hapa duniani, na si ati ya kwamba tutaishi kwa hizi buildings zenye tunaona saa hizi.
Tubarikiwe pamoja.
Kuna watu na sio wanawachokoza, kuna watu napenda sana wanaitwa washahidi wa Yehova, wanadanganya watu ya kwamba tutaishi kwa hizi nyumba hapa duniani. Ni kweli tutaishi duniani, lakini si kwa hizi manyumba. Abrahamu alitarajia, alikuwa na tumaini ya kwamba ataishi katika nchi ambayo mwenye kuijenga ni Yahweh. Je, hiyo kikao ambayo unasema utaishi hapa duniani ni yenye imejengwa na Yahweh ama ni ile ambayo imejengwa na baba wetu Yahweh? Twende katika Zaburi 11 mstari wa 4.
Zaburi 11 mstari wake ni wa 4.
Ndio.
11:4 kitabu cha Zaburi inasema hivi. Inasema kwamba Yahweh yu katika hekalu lake takatifu, Yahweh ambaye kiti chake kiko mbinguni, mbinguni, mbinguni.
Ndio. Kwa hivyo Yahweh anakaa wapi? Kiti chake kiko wapi? Lakini mwanadamu anasema nyumbani kwake ni mbinguni. Lakini maandiko ya kwamba yanatuambia kweli ya kwamba kiti cha Yahweh kiko mbinguni. Endelea.
Inasema ya kwamba inasema ya kwamba macho yake yanaangalia, pepe zake zinawajaribu wanadamu.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo tunasikia kiti cha Yahweh kiko mbinguni, kiko mbinguni. Na tumesikia ya kwamba ni ufalme utakuja. Nataka nisisitize jambo la mwisho kwa maana muda unaenda, natumaini ya kwamba unajifunza, na pia nitakupatia kama uko na swali. Kama uko na swali unaweza tuuliza, na pia tuko katika mitandao ya kijamii. Pale Facebook unatupata kama Yahweh is Salvation. Ukienda katika Facebook, angalia Yahweh is Salvation, put down your question, tutaweza kulijibu. Pia katika Facebook tuko kwa profile ambayo inaitwa Victor Kiiru. Ukitafuta pale utapata tunakupata live pale na utauliza swali lako. Na sisi hatuogopi, kwa maana Petro wa kwanza 3:15 na 16 imetuambia kwamba tuwe tayari wakati wote kupeana sababu yetu ya imani ya kweli with humbleness. Sasa kuna watu wamedanganya watu ya kwamba watu watakuja kunyakuliwa, ya kwamba wale wateule watatolewa duniani. Je, wateule huwa wanatolewa duniani ama ni watu wabaya wanatolewa duniani? Zaburi 10 mstari wa 34.
Zaburi 10 mstari wake wa 34.
Ndio.
Zaburi 10 mstari wake wa 34 maandiko.
Ama kwanza enda Danieli 12 mstari wa 2.
Danieli 12 mstari wake wa 2.
Ndio.
Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Danieli 12 na mstari wake ni wa 2. Nasoma kwa imani, maandiko yanasema hivi. Yanasema ya kwamba tena wengi wa hao walalao katika ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele.
Sasa ni jukumu lako ujiulize, je, utataka kukua wale ambao watapatikana katika kitabu cha uzima, ambao wataweza kurithi? Maana tumeambiwa katika maandiko ya kwamba tutafufuliwa kutoka katika we will be resurrected from the grave. Hatutashuka kutoka mbinguni. Na tutaangalia pia jambo lingine katika Isaia 45 mstari wa 18.
45:18. Kitabu cha Isaia 45:18, kitabu cha Isaia. Inasema kwamba maneno ya Elohimu aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Yahweh, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara.
Ndio. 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 Ndio.
Hakuiumba, inasema hakuiumba ukiwa.
Kwa hivyo Yahweh hakuumba dunia bure.
Inasema ya kwamba aliumba ili ikaliwe na watu.
Sasa maandiko ama neno la kweli inasema ya kwamba aliumba dunia ikaiwe na watu, lakini kuna watu wanasema wanaenda mbinguni hawakai dunia. Endelea.
Inasema kwamba mimi ni Yahweh wala hapana mwingine,
Sio mimi nasema, lakini maandiko ya kweli yanasema ni Yahweh mwenyewe anasema.
si kusema kwa siri
Na hajasema maneno haya ya kwamba duniani ni ya wanadamu kwa siri.
katika mahali pa nchi ya giza.
Ndio.
Sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure mimi Yahweh.
Ndio. Ndio.
Nasema haki na nena mambo ya adili.
Afikisha hapo. Tunasikia ya kwamba dunia haikuumbwa ukiwa. Yahweh hakuumba hii dunia tu ndiye aichome. Aliiumba pakiwa na sababu. Aliumba ili sisi wanadamu tuweze kuishi.
Maneno haya yanatiwa muhuri sana na kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 5.
5:5 kitabu cha Mathayo.
Ndio.
5 mstari wake wa 5, Yeshua asema hivi. Anasema ya kwamba heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Ndio. Haya. Maandiko yanasema heri wapole kwa maana wataenda mbinguni. Maandiko yamesema hivyo.
Inasema kwamba maana watairithi nchi.
Wale wapole, kitu ambacho wameahidiwa ni kurithi nchi, sio kwenda mbinguni. Sasa wewe leta andiko ambayo inasema heri wapole maana wataenda mbinguni. Maandiko inatuambia ya kwamba heri wapole maana watairithi nchi. Hayo ni maneno ya Masihi mwenyewe. Wacha yatiliwe mkazo na Mathayo 6 mstari wa 9. Hili ni ombi ambalo kila mtu huomba na tunalijua sana. Ni ombi ambalo Masihi aliwafundisha wanafunzi wake wakuwe wanamuomba Yawe. Je, walisema ya kwamba ufalme wako tukuje mbinguni ama ni ufalme wako uje duniani?
Basi ninyi salini hivi:
Basi nyinyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunawasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata na milele.
Ndio. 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 Haleluya. Kwa hivyo Yeshua aliwafundisha wanafunzi wake kila wakati wakuwa wakisali wanasema ufalme wako uje.
Amen.
Hata mimi siku ya leo ninamwambia Yawe ndani ya Yeshua Masihi ya kwamba ufalme wako uje. Sio ufalme wako tuende mbinguni, hapana. Kuna andiko nilikuwa nimesema, je, watu ambao wanatolewa duniani, they are cut off from the earth, ni wale wateule ama ni wale wabaya? Watu ambao wanatolewa duniani. Juu kuna watu wamekuja na imani potovu. Sisi tulisema hatufundishi kwa hila. Kuna watu wamekuja na imani potovu, wanadanganya watu ya kwamba they will be raptured, wataenda wafichwe mahali. Je, watu ambao wananyakuliwa ni wateule ama ni wenye dhambi? Zaburi 37. Ni Zaburi 37 mstari wake ni wa 9.
37 mstari wa 9 kitabu cha Zaburi 37:9 1-2 inasema maana watenda mabaya wataharibiwa,
Ndio. Yes. Ndio. Ndio, watenda mabaya wataharibiwa.
bali wamngojao yao ndio watakaoirithi nchi.
Watu ambao wanangoja Yawe hapa duniani, hao ndio wanarithi nchi, sio watu ambao wanaenda mbinguni. Mstari wa 10,
Inasema kwamba maana bado kitambo kidogo,
bado kitambo kidogo.
asiye haki hata kuwapo.
Kwa hivyo yule ambaye anatolewa duniani, yule ambaye hatumuoni ni yule muovu. Endelea.
Utapaangalia wala hata kuwapo.
Sasa kama wewe unataka kunyakuliwa, kama wewe unataka kuchukuliwa uende mbinguni, tunajua wewe ni mwenye dhambi. Kwa maana wale ambao tutawatafuta hapa duniani, wale ambao tutawatafuta na hatutaweza kuwaona, maandiko yanasema ya kwamba bila kuficha ya kwamba ni wale waovu. Ufunuo 2:26.
Mwalimu inamalizia inasema bali wenye upole watairithi nchi. Ufunuo wa Yohana
Ufunuo 2, tunasoma Ufunuo 2:26.
Ufunuo wa Yohana 2 mstari wake ni wa 26.
Ndio.
Andiko la Yahweh lasema hivi, anasema kwamba na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Ndio. Yeye ashindaye. Ndio. Kwa hivyo tutapewa mamlaka juu ya mataifa tukishinda. Endelea.
Inasema kwamba naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vilivyopondwa vipondwavyo, kama mimi nami
Ndio. Ndio. Ndio.
nilivyopokea kwa Baba yangu.
Asante sana. Tumesikia kwamba tutaweza kufanywa watu ambao watakuwa priest and kings, tutaweza kutawala juu ya mataifa. Je, tutatawalia mataifa mbinguni ama tutawatawalia hapa duniani? Hiyo ni swali ambao unafaa kujiuliza, kwa maana Yeshua wetu alisema ya kwamba yeye ambapo anaenda sisi hatuwezi kupaenda. Tulisoma katika Ufunuo 5 mstari wa 10 ambayo ilituambia kwamba tutatawala na Yeshua tukiwa wafalme na tukiwa Makuhani hapa duniani. Akituambia hapa duniani. Tutaangalia Danieli 7:27. Danieli itakuwa 7:27 Danieli, kitabu cha Danieli.
Kitabu cha Danieli 7 mstari wake ni wa 27. Maandiko yanasema hivi 7:27 kitabu cha Danieli.
Ndio tunataka tuone ule ufalme wa tano, ufalme ambao ulikuja ukamaliza falme zote za duniani.
Inasema na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme, nchi ya mbingu zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inasema kwamba watapewa watu watakatifu wake aliye juu.
Ndio.
Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii.
Asante sana. Tunasikia ufalme wa Yeshua ambao utakuwa hapa duniani, utakuwa ni ufalme ambao wateule wa Baba wetu aliye juu wataweza kumiliki na wataweza kuutumikia milele na milele. Sijui kama unatamani kuwa na tumaini moja, tumaini moja ambalo ni la kweli, ambalo wateule ambao wameahidiwa mambo haya na Yahweh wataweza kuifanya. Zaburi 14 mstari wa 4. Ama soma 11 mstari wa 4 Zaburi.
11 mstari wa 4.
11 mstari wa 4.
11 mstari wa 4 kitabu cha Zaburi inasema 11:4 inasema ya kwamba Yahweh yu katika hekalu lake takatifu, Yahweh ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu.
Ndio. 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 Tulikuwa tumesoma hapo ya kwamba Yahweh yuko mbinguni, ama Yahweh ameketi katika mbingu. Methali 10 mstari wa 30.
10 mstari wake wa 30 kitabu cha Zaburi. 10 mstari wa 30. Mwalimu bado.
Ndio tuone je, wateule watatolewa duniani? Kuna watu wanasema wateule watanyakuliwa, watatolewa duniani, wapelekwe wafichwe. Wacha tuone, je, ni wenye dhambi wanaenda mbinguni ama ni wateule? 10:30.
10:30 bado.
Methali.
Methali. Kitabu cha Methali 10 mstari wake ni wa 34.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi 10:34 kitabu cha Methali.
Ndio.
Nitasoma kwa imani.
Ndio.
Inasema hivi 34
Ndio. Methali 10 mstari wa 30 na mstari wa 30. Proverbs 10 verses 30.
inasema kwamba mwenye haki ataondolewa milele.
Rudia vizuri.
Inasema kwamba mwenye haki hataondolewa milele,
Mwenye haki hataondolewa. Wewe unasema mwenye haki ataondolewa aende mbinguni. Maandiko inasema mwenye haki hataondolewa milele.
bali wasio na haki hawatakaa katika nchi.
Wasio na haki hawataweza kuirithi nchi. Watu ambao wanatolewa, watu ambao wanatolewa katika nchi tunasikia ni wenye dhambi, the wicked. Maandiko inasema ya kizungu ya kwamba the righteous shall never be removed, but the wicked shall not inhabit the earth. Kwa hivyo wale ambao wataweza kuirithi nchi ama makao ya Yahweh watakuwa ni watu ambao wanatenda mabaya. Sasa nataka nikimbie kwa sababu muda wangu hauwezi kuniruhusu kuyanena mengi, lakini nitasoma Yohana 5 mstari wa 28.
Kitabu cha Yohana mstari wake ni wa 28 anasema Yeshua anasema hivi katika kitabu cha Yohana 5 mstari wake ni wa 28. Maandiko nitasoma kwa imani, anasema kwamba mstajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake,
Kwa hivyo watu walio makaburini ndio watasikia sauti yake, sio watu walio mbinguni. Utakuwaje mbinguni na usikie sauti? Huyo ni Yeshua anasema. Endelea.
nao watatoka waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ndio. Rudia tena.
Inasema ya kwamba nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Tunasikia watu wanafufuliwa. Tunasikia watu ya kwamba wanafufuliwa kutoka kaburini. Watu wafufuliwi kutoka mbinguni, watu wanafufuliwa kutoka kwenye mavumbi ya nchi. Huyo ni mgeni anaulizia direction, kwa hivyo ni vizuri Simu ikachukuliwa akapewa direction. Tutaenda kitabu Isaia 35 mstari wa 10.
Isaia 35 mstari wake ni wa 10.
Ndio.
Kitabu cha Isaia 35 mstari wake ni wa 10, nasema kwamba na hao waliokombolewa na Yahweh.
Ndio. Sasa kuna jambo tunafaa tufahamu hapa. Tulisoma katika Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 na 17, tukasikia Yeshua atakuja na sauti kubwa na atakuja na malaki wake ama wajumbe wake ama malaika wake, na tukasikia tutaenda kumlaki hewani. Je, tukishamlaki Yeshua hewani, je, tutaenda na yeye mbinguni ama nini itaendelea? Sasa soma hapo Isaia 35 mstari wa 10.
Inasema ya kwamba na hao waliokombolewa na Yahweh watarudi.
Sasa tunasikia ya kwamba wale waliokombolewa na Yahweh hawataenda mbinguni, watarudi.
Inasema ya kwamba watafika Sayuni wakiimba,
Sasa tutarudi twende Zayuni
na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao,
na kuambia tutaimba.
nao watapata kicheko na furaha, huzuni ya kuugua zitakimbia.
Na kuambia sisi ambao tutakombolewa na Yeshua. Na natamani wewe msikilizaji ukakuwa wale ambao watakombolewa na Yeshua. Sisi kile ambacho itatufanyikia ni kwamba tutarudi. Hatutaenda mbinguni, tukimlaki Yeshua tutarudi. Nasi tutaenda Zayuni. Hatutakuwa na huzuni tena, hatutakuwa na machozi tena, hakutakuwa na dhambi tena, kwa maana tutakuwa tumekombolewa na Yahweh. Kwa hivyo ufalme wa Yahweh utakuja hapa duniani. Kuna andiko ambalo watu wanapenda kuli mistranslate ama wanakosa kulifahamu. Mawili, moja tutasoma alafu nyingine tutasoma na Kikuyu. Lakini kwanza anza Mathayo 16 mstari wa 28.
Kitabu cha Mathayo 16 mstari wake ni wa 18.
28, Mathayo 16. Andiko hili nimesikia hata watu wa imani wakikosa kuliunderstand. Matthew 16 verses 28 ni maneno ambayo Yeshua mwenyewe alisema.
Inasema kwamba amina waambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake.
Ndio. Ndio. Kuna hatari ya kusoma andiko moja na kusimama katika andiko hilo. Kuna watu wakisoma andiko hilo wanasema maandiko inasema ya kwamba Yeshua alisema kati yenu hapa. Kwa sababu Yeshua maandiko inasema aliongea akiwa amesimama, ya kwamba hapa kuna mtu ambaye hata kufa kabla hajaona ufalme wa Yeshua. Lakini Yeshua hakuwa anasema kuna mtu atafariki kama ufalme wake hujarudi. Yeshua alikuwa anaongea kuhusu Yohana, ama Yeshua alikuwa anaongea kuhusu John of Revelation. Alisema John of Revelation, hata ingawa alienda kule the island of Patmos, akateswa, akadungwa macho, akakuwa hata ni kipofu haoni, lakini hangelala mauti kama hajaona ufalme wa Yeshua ukirudi katika maono. So usiseme Yeshua alidanganyana aliposema ya kwamba kati yetu hapa ambao tumesimama kuna mtu hata kufa kama hajaona ufalme wa Yeshua. I hope I've been able to clear that Yeshua was speaking about John of Revelation. Yeye ndiye aliambiwa kwamba hata kufa kabla hajaona ufalme wa Yeshua, but aliuona katika vision. Ama tusomeni watu wajue hapo. Ufunuo. Nilisikia mtu akisema ya kwamba Yeshua alisema kuna mwanafunzi wake hata kufa. Sasa ati mwanafunzi wake anaishi roho hapa duniani akitembea hapa duniani. Lakini wacha tusikie kama Yohana. Soma Yohana 1:1, Hazon na Kiebrania 1:1.
Kitabu cha Injili ya Yohana 1:1. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema Ufunuo wa Yeshua Masihi aliyopewa na Elohimu, yeye kwamba waonyeshe watumwa wake mambo ambayo kana kwamba hayana budi kuwa kwa upesi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akionyesha kwamba anasema kwamba akamuonyesha mtumwa wake Yohana.
Ndio. Kwa hivyo Ufunuo, ama wakati tunasoma kama hiyo Doniria Jerusalem mjeru, Yohana anaposema anaona mji mpya, aliuona na macho yake. Aliweza kuutazama na akauona ya kwamba hii ndiyo mji Yerusalemu ambayo itashuka hapa duniani. Ndiposa Yeshua alisema katika Yohana 16 ya kwamba Mmoja wenyu hapa ambaye alikuwa Yohana hatalala kabla hajaona ufalme wa Yeshua. Na tunajua tumesomea kwamba Yohana 1:1 kwamba huu ni ufunuo wa Yeshua ambao alipewa na Yahweh, akautuma kwa mjumbe wake nani? Akautuma kwa mjumbe wake Yohana. Wathesalonike wa kwanza 5:21 inatueleza nini?
5:21 kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 21.
Ndio.
Na maandiko inasema ya kwamba inasema ya kwamba jijaribuni inasema jijaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
Ndio. Ndio.
Inasema kwamba jitengeni na ubaya wa kila namna.
Yes, don't just believe my word. Prove all things and hold fast that which is of true. Yes, angalia mambo, weka mambo yote bayana na ukaamini yale mambo ambayo ni ya kweli. Je, maneno haya ambayo tunaongea ni ya kweli ama ni story tumetafutilia? Ukianza kitabu cha Mwanzo Genesis 1 uende hata Revelation 22, hakuna andiko hata moja ambayo imesema ya kwamba wateule wataenda mbinguni. Na kama andiko hilo liko, leta, leta. Sisi ni watu wa Yahweh, tunafanya mapenzi ya Yahweh. There is a very mistranslated verse. Karibuni sana wageni wetu, kuna most translated verse. Kuna Wahibrania 3 mstari wa 14. Wahibrania 3, soma Wafilipi 3:14.
Kitabu cha Wafilipi 3 mstari wake ni wa 14.
14. Ukisoma hapo kwa lugha ya Kikuyu itakupiga chenga. Soma, alafu kama kuna mtu akona maandiko ya Kikuyu tutayaangalia. Waibrania 3:14. Watu wengi wanasoma hapo, wanasoma na Kikuyu. Instead maandiko ya Kiingereza itranslatiwe high calling, inasema tutukathie matu-ini. Wafilipi 3:14.
Inasema kwamba nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Elohimu katika Yahshua Masihi.
Ndio? Ndio
Inafika pale mwalimu.
mwito mkubwa, the high calling. Maandiko inasema ya kwamba the high calling of our Father, not a heavenly calling. Maandiko ya Kikuyu kwa sababu yamekuwa translated kutoka katika maandiko ya Kiingereza, watu wengi wamepotoka kwa kutoyaelewa, watu wengi wamepotoka kwa kutoyaelewa, kwa sababu that's a translation error. Hapo maandiko ya Kikuyu wa Filipi 3 mstari wa 14 inasema ati uthamaki wa matu-ini, but maandiko ya Kiingereza inasema it is a high calling, a high calling. Kwa hivyo kitabu cha mwisho Isaya 43 verses 9.
Isaia 43:9.
Ndio.
43:9 kitabu cha Isaia inasema 43:9 inasema ya kwamba na wakusanyike mataifa yote.
Ndio. Nami saa hii nachukua kipaza saizi na kipaza sauti hiki nasema mkutanike nyinyi wote,
Inasema kabila zote wakutanike.
kabila zote, hata leta mzungu wa kanisa yenu, leta Muafrika, leta nani.
Inasema kwamba ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili
Bas, muniambie hiyo mambo ya kuenda mbinguni mnatoa wapi? Nani ataweza kuhubiri hiyo jambo?
na kutuonyesha mambo ya zamani,
Bas, utuonyeshe mambo ya zamani.
na walete mashahidi wao
Kuja, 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 tunakusihi na ulete mashahidi wako katika maandiko.
wapate kuhesabiwa kuwa na haki,
Sasa kama unataka kuhesabiwa kwamba una haki, bring your proof kiasi, bring your proof, ama leta proof yako ya kwamba tunaenda mbinguni.
au na wasikie
Kama hautaleta usikie
waseme ni kweli.
ya kwamba kama hauna ushahidi ambao utaleta siku ya leo, useme fundisho ambalo limefundishwa katika maandiko ni kweli. There are just two things set mbele yako. Kuna mambo mawili ambayo yamewekwa mbele yako. Jambo la kwanza, zunguka dunia yote, leta mashahidi, tuangalie katika mambo haya ya zamani ambayo yaliandikwa for our instruction, tuangalie ni wapi tutaenda mbinguni. Matendo ya Mitume 17:30 na keti 30.
17:30
Yawe wakati wa zamani ambapo hatukuwa tumejua ya kwamba watu wanaenda mbinguni ama hawaendi mbinguni, alituignore. Lakini sasa Yahweh anasema nini? Saa hizi umesikia.
inasema kwamba basi zamani zile za ujinga Elohimu alijifanya kana kwamba hazioni,
Ndio? Kama haukuwa unajua ya kwamba tumaini lako ni lipi, Yahweh hakuwa anakuhesabia makosa. Endelea.
inasema kwamba bali sasa
Lakini sasa kwa sababu umesikia ya kwamba wale ambao watatolewa duniani ni wenye dhambi.
Inasema kwamba anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Kwa hivyo Yahweh anatuagiza tutubu, tukue na imani moja ambayo tulisomewa katika Waefeso 4:4, tuweze kukua na tumaini moja ambayo ni wa kweli. Wanadamu wamekuwa na tumaini mingi, na mafunzo haya tutaendelea Sabato ambayo itafuata, kwa sababu hata sijasoma page 1. Hiyo ilikuwa tu ni laying a foundation. Tutaweza kuangalia manabii walipokufa, manabii wote kina Samueli, kina nani walipokufa, je, walienda mbinguni? Tutaweza kuangalia pia mitume wa Yeshua walipokufa walienda mbinguni. Nimeguzia tu kwa sababu ya muda. Kwa hivyo tunamshukuru Yahweh na tutamaliza kwa maombi. Acheni tuamini na tuombe. Baba yetu Yahweh Elohimu wa Israeli, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote tuvionavyo. Wewe ni muweza wa yote na katika vyote. Asante kwa sababu ya wakati huu wa Sabato hii yako takatifu ambayo umetuleta tukasikia neno lako. Tunakushukuru na kusema ni asanti. Asante kwa vile umetufunza neno lako ya kwamba tunangoja ufalme Yerusalemu mpya ambayo itashuka hapa duniani. Baba wetu Yahweh, tusaidie tuishi maisha ya utauwa, maisha ya kukupenda na kukutii. Tuondolee tamaa yote ya mwili ya kidunia. Tusaidie tukazishika amri zako. Tusaidie tukazishika neno lako ambalo ni kweli. Tuondolee mitego yote ya yule muovu shetani. Shetani huwa anajifanya kama malaki ama mjumbe ama malaika wa nuru ili akawapotesha watu wako. Lakini neno lako limetuweka huru leo, kwa maana umetufunza neno lako ya kwamba tuwe na imani moja na tuwe na tumaini moja. Tunakushukuru kwa sababu ya Sabato ya leo. Tutakapokuwa tunaendelea na dhabihu siku ya leo, tutakuomba uwe pamoja nasi, uendelee kutuongelesha katika ujumbe wako na neno lako. Wageni ambao wamekanyaga katika nyumba hii imeitanishwa na jina lako, wabariki wao na familia zao. Endelee kuwa pamoja nasi. Na wenye wote wametega masikio yao kuyasikia maneno haya, wasaidie wakue kama Waberea, wachunguze mambo hayo katika maandiko kila siku, ili wakajua kweli na kweli hiyo ikaweka uhuru. Na ni katika jina lililo nguvu na uwezo la Yeshua Masihi ambayo tumeomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Asanteni, asanteni. Naweza kumuita program of the day so that we can be able to start, and may Yahweh bless you abundantly. I take this opportunity to invite all of you as we will be worshiping today together katika nyumba hii ya Yahweh, ili tukaweza tukasikia mapenzi ya Baba wetu Yahweh na mtapata kubarikiwa. Kwa hivyo sasa tumetoka kwa mahubiri ya kule nje na sasa tunakuja kwa the program, the Sabbath program, the Sabbath program. Kwa hivyo Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Happy Sabbath, Happy day. Maandiko yanasema ya kwamba tukiita Sabato siku ya furaha, if you call the Sabbath a delight. Hiyo ni Isaia chapter 56 na pia 52 inatuambia kwamba tukiita Sabato siku ya furaha, Yahweh atafanya tuketi kule juu, ama he will bless us and he will always be with us. Kwa hivyo nawakaribisha sana katika service za siku ya leo. Msikie mko katika nyumba ya Yahweh, msisikie mko.